Kupitia barua walioposti klabu ya Simba kupitia Instagram yao wameandika taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu kwa kipindi cha miezi miwili. Katika kipindi hicho Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo wa utendaji wa idara hiyo. Kamwaga ni mwandishi wa habari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 kwenye tasnia ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa. Kamwaga anaijua vizuri klabu ya Simba na historia yake, kwani amewahi kuitumikia katika nafasi za msemaji wa klabu na kaimu mkuu wa idara wa mkuu wa Simba. Wakati huo bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanya klabu katika kipindi alichoshika nafasi hiyo, na inamtakia heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari, mawasiliano idara nyingine na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira kwa kipindi cha wiki chache zijazo. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba tarehe 28 mwaka 1000. Kwa mpaka sasa hivi hatunaye Haji Manara tena. Tunakumbuka Haji Manara alimtolea maneno CEO wa Simba Barbara Rodriguez, na ngoja nikuwekee maneno ya Haji Manara uyasikilize kidogo.
Assalamu alaikum. Barbara, unachonifanyia ni kitu kibaya sana. Una chuki mbaya sana kwangu. Una chuki ambayo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote. Umenifanyia chuki kwa miaka yote toka umekuwa involved katika mambo ya Simba. Una chuki ya hatari, yani chuki yako, yani naogopa hata kula chakula mbele yako. Yani haki ya Mungu na kueleza ukweli kabisa, siwezi tena kufanya kazi na wewe. Juzi mimi nilikuwa nataka kuwaaga washabiki wa Simba na naacha, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Watu wengi wamenirai usifanye hivyo, usifanye hivyo, timu hii sio ya Barbara, ikiwemo Mohamed, lakini nilikataa kata kata na nimekubali ushauri wa watu basi, kwa sababu kweli hii timu yani sio timu yako, siwezi kuacha kwa ajili yako, lakini nafika mahali sasa, acha niache na kuachia hii timu. Roho yako ni mbaya kwangu kupita kiasi, una chuki ya hali ya juu Barbara, na wewe unapenda sana kuonyesha wewe ni mtu mahiri, unafanya kazi, wewe ndio Simba. Barbara, mimi of all the people haiwezekani nikajihusisha kwa namna yoyote na kuifedhehesha hii timu au kuiuza, haitatokea kwa pesa yoyote. Barbara, labda wewe unifahamu vizuri, mimi sinunuliki kwa thamani ya pesa. Waliofanya kazi na mimi miaka yote waulize, wananijua, sinunuliki, sina value hiyo. Barbara, pambana na watu ambao wanahujumu timu hii. Mimi siwezi, usiniingize katika mtego hiyo. Unataka kunifedhehesha watu gani? Mimi nilikuwa wapi posta? Nilikuwa jana, nilipita migari yangu hata posta. Unanidhalilisha mara Kigamboni. Mimi naendaje Kigamboni? Kwa hiyo mimi nitoke posta kwa gari niende kwenye kambi ya Yanga Kigamboni? Yaani unaongea vitu vya hovyo, unapenda kunidhalilisha kila siku. Barbara, kitu kimoja nikuhakikishie, sitaki kusema jambo lolote wiki hii, acha tumalize mechi. Lakini Barbara, hujawahi kunisikia nikizungumza. Kama wewe unadhani unaweza kunifedhehesha mimi Barbara, yani maneno nitakayosema juu yako utachia mwenyewe hicho cheo. Barbara, unadhalilisha wafanyakazi. Ndio maana wakati mwingine kumbe kuna watu wanakutukana kina Kashembe. Yani wewe ndio unajiona Simba kuliko watu wote. Mimi naweza nikafanya vitu vya ovyo hivi. Kwa nini kila siku unapenda kunidhalilisha? Juzi umeniambia Simba haikuhusu, mara hii kwa nini wewe kila siku Haji tu? Una shida gani na Haji? Shida yako unajua unataka umaarufu kinguvu, kwa hiyo unataka kunishusha mimi, unidhalilishe, uharibu reputation yangu, upate umaarufu. Barbara, hutaweza. Kumbuka yuko Mungu. Kumbuka nimewekeza jasho langu kubwa Simba. Kumbuka umenitumikisha miaka mingapi bila kwa mshahara, bila mkataba, na unanilipa 700. Barbara, uelewa kuna kusema nikaenda Kigamboni. Jana nilikuachia, nilikuwa na wazee, nimeenda kule naenda kutoa sadaka Kariakoo kwa wazee wangu, unaambia hata kujibu nguvu zikaniisha, nikabaki kucheka tu. Leo unakuja kusema vitu vya kijinga vingine hivi kwamba eti nimeenda Kigamboni. Kwa nini wewe kila siku ni Haji Haji? Amekukosea nini? Hebu niambie nini kosa langu? Asubuhi naamka na meseji yako ya kwanza nakuta vitu vya ovyo kama hivi, eti nitajuta. Utanifanya nini Barbara? Kwa unapenda kunitisha wewe? Nini utakachoweza kunifanya mimi Barbara? Wewe niambie nini utakachonifanya? Huwezi kunisingizia mimi Barbara. Mimi nimetengeneza imani yangu kwa washabiki wa Simba. Huwezi kuharibu reputation yangu kwa upuuzi unaonifanyia kila kukicha. Barbara, I'll promise you, I'll promise you. Tuombe uhai na majaliwa. Niombee uhai na majaliwa. Na hii clip unawatumia watu wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Kila siku unanitengenezea sinema hiki, najua vitu vyote unavyonifanyia mimi vyote, lakini Barbara, I'll promise you, utakuja wewe sio mimi nitajuta, wewe hutajuta, lakini Barbara utaondoka Simba. Utaondoka Simba. Umenikuta nimeitumikia klabu kwa uaminifu, nimetumia nguvu kubwa kutengeneza brand ya klabu hii, nimeilinda, nimeitetea kwa kila hali hii klabu. Wewe huwezi kuja tu from nowhere wewe kuniambia mimi Simba naihujumu. Wewe unaweza kunitukana, matusi hayo kwangu, matusi hayo Barbara, utalipa hili jambo hili, nakwambia utalipa. We nani unajiona? We nani? We kila siku una wafanyakazi wote umeondoa, unatamba wewe ndo mwenye timu na Mohamed. Sawa, tutawaambia washabiki wa Simba. Wewe si unataka kushindana na mimi Barbara? Barbara, nitakuonyesha sasa nani mwenye nguvu baina yangu mimi na wewe. I'll promise you Barbara. I'll promise you, nakwambia nitakuonyesha. Wewe si unasema wewe ndo mwenye timu. Wewe unaweza kuhujumu Simba mimi? Wewe uje jana unajifanya unajua Simba, unajua Simba chote, unakijua nini kuhusu Simba wewe? Kwa nini unapenda kunifedhehesha kila siku wewe? Koma.